Tuanze na lugha. Ukienda kwenye kamusi, kamusi yako iwe ya Kiingereza iwe ya Kiswahili, tafuta neno unabii ni nini, alafu utafute neno ufunuo ni nini. Haiwezekani unabii na ufunuo yawe na maana moja, haiwezekani. Ufunuo, unabii unahusu mambo yajayo ambayo hayapo. Unabii unahusu mambo ambayo hayapo, yatakuja mbele, hatuyajui. Ndio unabii. Ufunuo ni mambo ambayo yapo ila hatuyajui. Sawa. Ufunuo unahusu mambo ambayo yapo. Kwa nini kitabu cha unabii kimeandikwa? Nakupa sababu chache. Yesu alipokuwepo duniani alikuwa anatimiza unabii uliotabiriwa kumuhusu yeye. Manabii walitabiri mambo mengi kwamba haya yatatokea, haya yatatokea, haya yatatokea. Yaliyomhusu Yesu yalitabiriwa. Yesu akiwa duniani alifanya mambo yote sawa sawa na unabii uliotabiriwa kumuhusu yeye. Kila alilolifanya anatimiza unabii. Kila alilolifanya alikuwa anatimiza unabii. Kila alilolifanya alitimiza unabii. Na mara nyingi kama wewe ni msomaji wa Biblia, Yesu aliwauliza wanafunzi au Mafarisayo, anawaambia, je, hamkusoma ilivyoandikwa? Je, hamkusoma? Je, haikuandikwa hivi na hivi? Je, manabii walisemaje? Alikuwa anawakumbusha yale yaliyotabiriwa kwamba hayo ndiyo ninayoyafanya sasa. Alipomaliza muda wake na kufa na kufuka na kuondoka, mambo mengi, unabii mwingi ulikuwa haujafunuliwa. Wakati Yesu yupo, alikuwa anawafunulia wanafunzi wake mambo yaliyotabiriwa.